Kitabu cha Hesabu kinatufundisha juu ya habari ya wajumbe waaminifu Yoshua na Kalebu. Mpango mkakati uliopo kwa sasa ni kuwatumia vijana watakao kwenda katika roho ya Kalebu. Ni katika watu 12, watu wawili waaminifu walirudisha taarifa za kweli baada ya kuipeleleza nchi ya Kanani, na ndipo Kalebu na Yoshua walileta taarifa za kweli za uhalisia wa mji jinsi ulivyo. Na ni katika uaminifu ule ule kama aliyokuwa nao Kalebu, Mungu anawaita vijana wa kiume na wa kike watakao kwenda katika maeneo mapya, mahali ambako injili haijafika, mahali ambapo hakuna mwadventista hata mmoja. Na hivyo kwa kujitoa kwao, kwa taaluma zao, kwa nguvu zao na muda waliopewa na Mungu na talanta na karama na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao, Mungu anawaita vijana mfano wa Kalebu watakaokwenda kupeleka injili katika maeneo magumu. Wakati huo huo, wao ndani ya mioyo yao hawataona ugumu wa eneo, isipokuwa wataona wepesi wa kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kama ambavyo Mungu alimtumia Kalebu mwaminifu kwa ajili ya kumwakilisha vyema na kutembea naye, Mungu anatafuta vijana ambao watatembea pamoja na Mungu na kwenda katika maeneo mapya kuanzisha kazi, wakitumia uwezo, injinia katika uinjinia wake, daktari katika udaktari wake, wanasheria katika kila mmoja kwa taaluma yake, wakaifanye kazi ya Mungu. Na watakapotishwa ya kwamba mahali hapo hapaingiliki, kama ilivyokuwa kile kipindi cha Samaria, wao watasema tukiwa na Mungu ushindi ni hakika, na hivyo tutapeleka injili. Na vijana hao wanatafutwa katika dunia hii, vijana wa kiume na wa kike, vijana wa Kiadventista wa Sabato wanaitwa kwenda mahali ambapo injili haijafika, wao wapeleke injili. Vikwazo vya aina yoyote wanapaswa kuvitumia kama fursa. Kalebu alitumia vikwazo kama fursa. Mahali alipokuta changamoto kwake ilikuwa ni fursa, na changamoto ilipozidi zaidi ndipo alizidi kumwona Mungu akidumu kwa mwaminifu na kuifanya kazi yake. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo katika wakati huu, na anayetafuta ni mimi na wewe. Mahali ambako hakuna injili, mahali ambako bado kuna giza la ukweli, vijana wa kiume na wa kike wanaitwa kusimama na neno na kwenda mahali hapo kuipeleka habari njema. Mimi ninaitwa na wewe unaitwa. Utume wa Kalebu ni utume wangu, ni utume wako, ili ya kwamba kwa kutumia vipawa, talanta ambazo Mungu ametupatia tuweze kuifanya kazi yake kwa kutoa huduma mbalimbali kulingana na hitaji la eneo husika. Mungu anawaita vijana pande zote katika ulimwengu wote kwenda katika utume wa Kalebu, wakipeleka utume huu mahali mbalimbali wakiwa pamoja na Kristo. Ukweli ni kwamba inawezekana ikiwa tutakubali kuongozwa na Mungu, ikiwa tutakubali kutembea na Mungu kama Kalebu alivyotembea na Mungu, mimi na wewe tunaweza. Na kwa kuwa tunaweza, ninaitwa, unaitwa, tunaitwa wote kwa pamoja kwenda na utume wa Kalebu kwa ulimwengu, kupeleka habari njema za ufalme. Inawezekana tukiamua kutembea na Mungu, ushindi ni hakika, na tukidumu kwa uaminifu, Mungu atatutumia kwa namna ya pekee na tutaifanya kazi yake tungali vijana, ili ya kwamba Mungu atukuzwe na ujana wetu. Hakika jitoe sasa, maana wakati wa kutumika kwa Mungu ni sasa. Yeye ndiye anayesema kumbuke muumba wako siku za ujana wako, na kwa kuwa ndivyo Mungu anavyosema, basi usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wakati ni sasa, tembea na nguvu kama aliyokuwa nayo Kalebu kuifanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki unapojitoa kwa ajili ya kazi yake.